Ya Jumapili nyingine hii, Jumapili njema, tunazidi kumuona Mungu katika maisha yetu, Mungu akitusaidia, Mungu akitupigisha hatua. Bwana asifiwe sana. Kingine ambacho huwa namshukuru Mungu, huwa anazidi kutupa hatua moja kwenda nyingine katika ulimwengu wa roho. Sometime katika mwili unaweza usione, lakini katika roho mimi naona kuna mahali ambako tunasogea mtu mmoja mmoja hapo. Ukiona Mungu anatoa maelekezo kama haya ambayo Mungu amemtumia mama hapa kusema, maana yake pia ni hatua kabisa. Inawezekana tusingejua na watu wangeendelea kuishi kama kawaida, mtu akakamatwa akaenda wapi? Akaenda wapi? Mahakamani huko na magharama ambayo hayana maana. Lakini kwa sababu mahali ambako kuna uwepo wa Mungu, kabla jambo halikutokea, Mungu huwa anasema, ambia watu wangu waliopo kwenye madhabahu kuna tukio hili, wajihadhari. Kwa hiyo hapo kazi ni kwako sasa wewe kufanyaje? Kuchukua ile agizo na kulifanyia kazi. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu ambacho leo nitakifundisha kwa dakika kama 15 tu, lakini kuna mambo mengine ambayo pia Bwana amenionyesha. Yapo mambo kama 7 kwa muda wa wiki nzima hii, tangu nimekuwa kule Dar es Salaam mpaka nimekuja huku, Mungu amekuwa akinifunulia yapo kama 7. Kwa hiyo naomba nitaongea moja baada ya lingine. Na pia naomba watoto wakae vizuri, watulie, kusiwe na usumbufu ili kusiondoe tension. Na kila mmoja azingatie haya ambayo naongea hapa. Bwana asifiwe sana. Kabla sijaanza kuyasema, nataka kwanza nizungumze kuhusu habari ya unabii na utabiri. Unabii na utabiri. Unabii na utabiri. Ukisoma kitabu kile cha Hesabu 12, Hesabu 12, ukianzia mstari wa 4 hadi ule wa 9, hebu tu nikusomee Hesabu 12 mstari wa 4 hadi wa 9, usikilize hapa tofauti kati ya unabii na utabiri. Mungu anapoachilia unabii, unabii ukoje, una asili gani? Hebu tu nisikilize hapa ninapokusomea. Hesabu 12, nitaanzia mstari ule wa 4. Anasema Bwana akanena ghafla, sikiliza, Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriamu na kuambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale malangoni pa hema, akamwambia Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje. Akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wao wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono. Sikiliza hapa, akiwepo nabii katikati yenu, mimi Bwana, yani mimi Mungu, nitajifunua kwake katika, angalia sasa hapa anataja anajifunuaje, anasema katika maono, nitasema naye katika ndoto ya pili, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Hapa anamwambia Haruni na nani? Na Miriamu. Anasema yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena midomo kwa midomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, maana na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa mkamtesa mtumishi wangu huyo Musa? Mstari wa 9, hasira ya Bwana ikawaka juu yao. Na nataka niishie hapa, mnisikie vizuri. Nabii au unabii unaposhuka mahali, unashuka kwa njia ya nini? Ya sauti. Hiyo sauti inaweza ikapita katika maono, au ikapita katika ndoto, au katika mafumbo, au waziwazi. Kiwango chako cha utakatifu ambacho uko nacho ndio utaisikia sauti ya Mungu. Mnisikie vizuri wote hapa, kila mmoja mnisikie vizuri hapa, ili wewe hapo ulipo, mimi, watumishi hapa wasikie sauti ya Mungu midomo kwa midomo, Wanatakiwa nini? Watakatifu. Utakatifu ni upi? Ni kufanya yale ambayo Mungu amesema ufanye kwa uaminifu. Sauti ya Mungu kabisa utaisikia. Usiku kabisa kabisa, usiku umelala, unasikia sasa Mungu anakwambia, mwanangu, kesho fanya hivi. Mwanangu, nimekuandalia kitu fulani, kafanya. Yaani kabisa tena kwa lugha yako. Kama wewe ni Mswahili, unajua Kiswahili, Mungu atatumia Kiswahili kabisa, ataongea na wewe. Kama wewe ni Masai, kabisa atatumia Kimasai kama haujui Kiswahili. Yaani Mungu atatumia lugha yako kwa level ipi ya utakatifu wako. Lakini hapa kuna wawili, kuna Aroni na Miriamu. Wakamuona Musa ameenda kuoa Mkushi, kaoa Mwafrika. Akasemaje? Kwamba huyu anaoaje Mkushi? Anaoaje Mwafrika? Kwa nini huyu Mungu sisi hakutuambia? Mungu akakasirika, akashuka maje hapo mlipo, ondokeni hemani wote. Baada ya hemani akamwambia Musa abaki hemani, wao watoke nje. Mungu anamwambia, kwa nini kumteta huyu mtumishi wangu? Yeye naongea naye mdomo kwa mdomo, kwa nini kumteta? Baada ya pale hapa chini yake Miriamu akapata ukoma pale pale na akafa. Lakini Aroni akajua ile siri, akaenda kutubu haraka sana kwa Musa, naomba yaishe hivyo. Mungu akasamehe. Haleluya. Kwa hiyo unabii ukija kwako kwa njia ya sauti, unageuka unakuwa nini? Sheria. Unabii hauna mbadala. Bwana akikwambia leo hii, mwanangu, nataka ufanye biashara ya maandazi, usitafute biashara ya nyanya, utakufa, utakuwa maskini kabisa. Bwana akakwambia, mwanangu, sasa hivi nataka uhamie kule Arusha, labda yuko Dar kule, wewe ukang'ang'ania Dar es Salaam, utakufa, mambo yako yatakufa, maana ni Bwana amesema. Mungu akisema sasa hivi hapa, mwanangu, nataka uhamie Dodoma, alafu wewe ukawa mjuaji, unajua sana, alafu hauhami, utakufa, mambo yako yatadedi. Si mimi nazungumza Biblia, mimi ni mtumishi wa Mungu hapa, siongei ya kwangu, naongea nani? Ya Mungu katika maandiko. Kila mmoja hapa ana agizo lake. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni nini? Ni unabii. Sasa kuna utabiri. Sasa kuna utabiri. Utabiri ni neno la Bwana kukujia. Neno la Bwana kukujia inakuwa ni utabiri. Okay, hebu fungua Ezekieli. Kama tu mfano, huu kama tu mfano, alafu nitakwambia. Ezekieli 21 ukianzia mstari wa kwanza, nasema hivi: neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, uelekeze uso wako Yerusalemu, ukadondoze neno lako upande wa mahali patakatifu, ukatabiri juu ya nchi. Sikiliza hapa. Angalia, mtu yote ambaye neno la Bwana linamjia alafu kaseme hivi, huyo mtu anakuwa ni mtabiri. Ndio maana ukiangalia hapa wakina Yeremia utasikia neno la Bwana likanijia, wakina Isaya neno la Bwana likanijia. Yaani in short, kuna nabii mtabiri alafu kuna nabii mtoa unabii, wako wawili hapo. Kuna mtu kabisa anaweza akapewa vyote, akapewa akawa na unabii, akawa na nini? Na utabiri. Wote hawa wanafanya nini? Kazi ya Mungu. Lakini tofauti ni hivi, huyu mmoja sauti, huyu mmoja nini? Neno. Haleluya. Mfano mrahisi tu, message, SMS, message. Kuna wakati unaweza kukaa hivi ukashangaa ghafla tu pakaja wazo jipya chap. Yaani wazo likaingia tap. Tunasema huo nini? Ni utabiri. Sasa utabiri huwa una viwili. Utabiri huwa unakuwa na option. Unakuwa na nini? Na mbadala. Kuna vitu Mungu anaweka mbele, alafu anakuambia mwanangu pita hapa. Mfano, Isaya alitabiri ujio wa nani? Wa Yesu. Yesu alipokuja hapa ilibidi afuate utabiri unavyosema. Anaingia Yerusalemu, ingebidi tu aingie tu, lakini kwa sababu nabii Isaya anasema hivi, huyu ataingia kwa punda, kwa hiyo inabidi asiingie, punda aletwe, apande ndio aingie. Ona, kwa mfano, Yesu asingechukua punda akajiendea mwenyewe, wito wake usingetimia. Okay. Kuna watu hapa nani? Kuna watu hapa ambao mmeshawahi kubeti kwenye mpira. Kama ulishawahi, osha mkono. Yes, ulibeti eh? Kama umeshawahi kubeti Manchester labda na Arsenal, alafu unaekea kwamba Arsenal goli 1 au Manchester 0. Sawa sawa eh? Lakini kuna wale ambao ni washauri wa kubeti, wakasema hivi, kulingana na Arsenal ilivyo, hebu wekea hela hapa. Manchester leo hii imeshuka, hebu weka hela kwa Arsenal, utapiga hela hapa. Kwa nini? Kuna vitu huyu mtu afanyaje ameviona. Kwa hiyo nakushauri ili usije ukaliwa kwenye kubeti, wekea kwenye nini? Kwenye Arsenal. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo huyo ambaye atawekea kwenye Arsenal, kweli akicheza akishinda anachukua pesa eh? Kwa nini? Tayari timu ziko pale, uwezo wao unaonekana. Kwa hiyo naambiwa tabiri. Haleluya. Mungu sana yeye ndivyo alivyo, akitoa akiweka karama ya utabiri ndani yako, ana display, anaweka vitu hapo mbele, alafu anakuambia hiki hapa, tembea na hapa. Mungu anawaambia watu, nimekuwekea uzima na mauti, chagua. Ila mimi Mungu nakushauri chagua nini? Uzima, upate nini? Kuishi. Utabiri ule. Mungu anamwambia Adam na Hawa, nimeweka mti hapa wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini pia kuna mti unaofaa kuliwa, nimekuwekea hapa, chagua. Naelewa vizuri eh? Wale walivyokuwa hawana akili, walivyokuwa wajinga, wakaenda chagua mti gani? Wa ujuzi wa mema na mabaya. Nini imetokea? Kuanzia pale wakafa. Naelewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Hebu niwekee vizuri hapa. Hapo mwanzo Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, Adam hakuwepo. Sawa sawa eh? Ndio maana ukienda kwenye historia, mwanadamu wa kwanza au fuvu la kwanza la mtu wa kwanza limeishi zaidi ya miaka milioni. Naelewa eh? Zaidi ya miaka milioni. Liko hapo wapi? Ngorongoro, Olduvai Gorge, ndio? Mtu wa kwanza ameishi zaidi ya miaka milioni mingi sana. Lakini angalia Mungu alianzia kuingia. Angalia Adam na Hawa walipokuja, Mungu akatia agano. Walipovunja tu, hata yule ambaye ameishi miaka milioni ikabidi afe. Kwa sababu tayari nini? Ni utabiri umekuja. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hata ukiangalia mke wa kwanza wa Adam ni Hawa, yule yule Hawa. Mke wa kwanza wa mwanaume anaitwa mwanamke. Yule wa kwanza kule kwenye Mwanzo moja wako wawili. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hawa hawakufuata nini? Utabiri ambao Bwana aliuweka pale mbele yao. Haleluya. Kwa nini nimekueleza haya? Mungu sasa hivi tunapoongea hapa huduma ya Kristo, Mungu ametuongezea karama nyingine ya utabiri. Mtasikia sana, na bahati nzuri hata leo mmesikia hapa mama naye amekuja kuongea hapa. Kaonyeshwa eneo, kuna shimo pale, mtu amejiandaa na kamera kabisa, amefanya, ameweka. Na kwa sababu mimi ule mtu nafahamu pale kweli kamera zipo pale, kuna bwana mmoja ana kamera zake, anaweza kaongea naye, hebu hizo kamera zako zigeuzie pale tushike mtu, si ndio? Wale ambao tuko chini tunajua kuna mmoja pale kweli ana kamera. Huyu hajui kule chini, mimi nakujua na kabisa najua pale kuna jirani ambaye nyumba yake imetia nini? Kamera ziko mbili, moja iko huku nyuma, nyingine iko huku mbele. Unajuaje? Akaongea naye, akampa kitu kidogo, geuzia pale, tumshike mmoja tu atakayesubutu kupeleka maji pale au takataka, huyo huyo atalipia kila kitu. Cheki, imekuja nini? Utabiri huu hapa. Sasa mimi au sisi ambao tuko kule chini ni kuchagua uendelee kwenda kumwaga pale ukalipizwa au uache. Simple. Naelewa vizuri eh? Unabii unakulazimisha ufanye, utabiri haukulazimishi. Naelewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Ndio kitu ambacho Bwana ametuwekea. Tumeongezewa kitu kingine hapa, kuna karama ya utabiri pia iko. Haleluya. Sasa naomba nianze kusema hivi. Mungu akanionyesha, nikaona mkono mmoja ukachukua gololi zile, ukazimwaga chini chini hivi. Alafu mimi nikajiona nimekaa mahali, niko na mwenzangu mmoja tuna karata. Mungu akaniambia angalia upande wa kushoto, angalia kushoto. Nikaangalia, nikaona zile gololi zimemwagwa.
Alafu nikaona pia mfukoni mwangu na gololi, akaniambia simama, chukua hizo gololi, zilenge zile gololi pale. Alafu nikachukua zile gololi nikaanza nikalenga. Kila nikilenga ipo. Kila nikilenga napata. Kwa nini? Ziko nyingi pale. Baada ya kufanya vile nikaona roho ya kiume au roho mwanaume. Nikaambiwa naweka ndani yako roho ya uongozi. Nikaona ile roho ikaja ikaniingia, yani kabisa ikaniingia, yani mpaka nashtuka hivi, naisikia jinsi inavyoniingia. Yani nasikia kabisa hiyo yani kabisa inapita. Haleluya. Roho ya uongozi. Unapoota kuna roho inakuingia ya kiume. Mungu hawakilishwi na ajenda ya kike, anasema Bwana wa majeshi. Sawa? Mfalme wa wafalme ni uongozi au ukuu. Mungu akaweka ndani yangu. Alafu akaniambia hivi, kuanzia sasa utaondoka kwenye kuchanga kadi, nenda kwenye kucheza gololi. Mchezo wangu wa zamani wa kitoto huo. Nenda kwenye kucheza nini? Gololi. Utaanza kulenga. Na kila utakacholenga kitakuwa. Lakini si tu wewe, hata hawa wenye gololi na wenyewe wakilenga, na wenyewe watafanyaje? Watapata. Haleluya. Kuna vitu Mungu leo hii atakufungua macho, we mwenyewe utavitabiri. Watu wa huduma ya Kristo, we mwenyewe tu utafungua macho kabisa. Kuna vitu utaona, hiki nilifanya hiki, naanguka. Usifanye. Utashuhudiwa ndani kabisa, hapa pana hasara hapa. Usifanye. Ni gololi hiyo. Hiyo ni gololi imewekwa wapi? Unayo, ushaekewa kwamba unawekewa roho ya kutabiri maisha yako, kutabiri ndoa yako, kutabiri mahusiano yako, kutabiria watoto wako, kutabiria kazi yako, kutabiria uchumi. Mungu anakuwekea. Nimeona gololi zimemwagwa wa chini. Maana nini? Kila mmoja hapa atapewa kujitabiria mwenyewe, utaona. Kwa kile ambacho ndani yako utakishuhudia, kifanye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usipokifanya sasa, nini inatokea? Hasara zinaingia hapo. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, nikaona Ibilisi anamwaga roho ya uasi ndani ya kanisa. Anamwaga roho ya uasi. Nikaona kabisa kwenye kanisa Ibilisi ameingia kwenye kanisa, alafu yupo kwenye mangojeo, anasubiria akamate kanisa, na akaanza kumwaga roho ya uasi. Akamwagaje? Akawageuza watu wakawa ng'ombe, watu wengine wakawa mbuzi, wengine wakawa mnyama asiyoeleweka kama pweza hivi. Nikaona kama pweza hivi, yani watu wakawa kama wanyama. Kumbukeni Biblia inasema hivi, kondoo wanaijua sauti ya nani? Ya mchungaji wake. Haleluya. Nyinyi mnajua, wengine Sunday school mlifundishwa kwamba Mkristo anatakiwa aanzie ngazi ya nini? Ya kuwa kondoo. Alafu anaingia ngazi ya kuwa mwana wa Mungu. Naelewa? Narudia tena hapa. Mkristo yeyote anatakiwa aanzie ngazi ya kuwa kondoo. Kondoo ni mfuasi, anafuata. Kondoo ambao mnaona huku mtaani, sifa yake moja nini? Ni ufuasi, anafuata. Jamani, kondoo kushoto, wote ni kushoto. Haiangaliwi ni kuanguka au kufa au ni nini. Sawa? Aya, kulia ni hivyo. Wanaanzia hapo. Baada ya hapo wanakuwa wana wa Mungu. Ndivyo jinsi Mungu anavyo transform watu kwenye kanisa. Sasa nikaona mwingine amekuwa ni simba aliyekonda, yaani simba ambaye hana nguvu, hana chakula, lakini akipata nguvu anaua. Nikaona kanisa limekuwa la Tanzania limekuwa hivyo, roho ya uasi. Uasi ukoje? Uasi ni kuanza kwenda kinyume na kile Mungu ambacho amesema ndani ya kanisa. Ndio yale gololi. Mungu anakuambia tembea hivi, unaasi lile nani? Bwana asifiwe sana. Ulisikia vizuri? Hapa ndio nakusaidia. Hapa ndio nawasaidia. Kwa hiyo nikaona wengine wamekuwa ng'ombe, wengine wamekuwa tunaishia pale. Kwa hiyo nikaona kuna hiyo roho ya uasi ndani ya kanisa. Kwa hiyo pia leo tutaomba kuhusu haya ambayo nayasema hapa, yatakuwa ndio maombi yetu. Bwana asifiwe sana. Jambo la ngapi? La tatu La tatu nikaona mkoa wa Kilimanjaro. Kilimanjaro maana yake hapa wanahusika Wachaga wote, haijalishi huko Ruvuma, huko Mtwara, huko Arusha, as long wewe ni Mchaga, hii inakuhusu. Nikaona Kuna mti mmoja mkubwa, huo mti umekauka, alafu kuna nyoka mkubwa mweusi, alafu yule nyoka akashuka akaenda ardhini ili aende kuwagonga watu nyoka. Narudia tena, nikaona mti mkubwa ambao umekauka, juu kuna nyoka, na yule nyoka kuna mtu akanionyesha, ni kijana mmoja ambaye wakati niko sekondari nilikuwa nimemwacha kama madarasa kama matatu, mimi niko form 4, yeye yuko kama form 1 hivi. Na ameingia akaniambia angalia pale, nikaangalia. Akaniambia angalia nyoka yule pale anashuka, nikawa simuona. Angalia vizuri, utamuona, utaangalia vizuri. Nikaangalia, angalia vizuri pale juu, angalia anashuka. Nikamwona kweli nyoka yule na anateremka mkubwa sana, akatoka kwenye ardhi alafu akajificha, anatembea kwa maficho kwenye ardhi. Alafu nikaambiwa huyu nyoka anakwenda kuwagonga watu. Kwa hiyo watu wasiende kwenye, yani wasiingie kwenye mitaa, yani kwenye viwanja vya mitaa, maana huyu nyoka anakwenda kuwagonga. Tafsiri hapo, nyoka ana sumu ambaye mtu kimuingia anafanyaje? Anakufa. Lugha rahisi tu hapo, kuna vifo mkoa wa Kilimanjaro Ibilisi ameviandaa kwa Wachaga wote. Narudia tena, kama una ndugu yako ni Mchaga, muombee. Na leo pia tutaombea Wachaga wote wa Kilimanjaro. Kuna mauti imetumwa mkoa wa Kilimanjaro. Kipindi hiki vifo vitakuwa vingi. Vifo vya kule Kilimanjaro vitakuwa vingi sana. Wachaga wengi wanakwenda kufa sasa hivi tunapoongea hapa. Naelewa eh? Kwa hiyo tutakwenda kuomba. Una ndugu yako ambaye anaishi Kilimanjaro ama ni Mchaga, tunakwenda kuomba Mungu aweze kumsaidia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haya, lingine ambalo nikaona ni kingine nikaona kuna watu wawili, mmoja ni mzazi, mmoja ni mtoto. Nikaona mkononi mwangu nikawa nimeshika kompyuta. Hiyo kompyuta ina ni hizi laptop hizi, ina mafolda, na haya mafolda yana picha, mafaili yale yana picha ambazo zinahusiana na maisha yao. Na nikaambiwa nisimamie zile picha na ile folder mpaka wakati wao ukifika ndio niwakabidhi. Ghafla nikaona yule mtoto sasa akaenda kwa mama yake, akamtia nguvu, akamtia ushawishi ili waje wanivamie niwape ile kompyuta. Kweli kabisa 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 nikamuona amekuja kabisa pale anachukua kwa nikamwambia acha. Tena kabisa mpaka nikawa namuomba na kuomba tu acha kwanza, muda bado. Haleluya. Pale pale nikasikia sauti inaniambia hivi kwamba achia hiyo kompyuta. Achia hiyo kompyuta, mwachie aende nayo. Kwa sababu utakapozidi kuizuia utafanya ukatili, au kuna jambo ambalo utalifanya alafu hilo jambo linakwenda kuchafua nini? Kanisa kwa ujumla. Yaani Ibilisi ameandaa jambo la kuzima hii huduma kwa mara moja kwa kupitia hao ndugu wawili. Ukitafsiri hapo maana yake kuna jambo ambalo Mungu ameweka kwa hawa watu wawili, naomba tu nisiwataje maana mimi nawafahamu ni wawili. Ameweka maono kwao ya kufanikiwa, na Mungu ameweka mkononi mwangu mimi ili niwasimamie kwa wakati wao ukifika waende. Lakini hawa watu wawili wao wanapochukulia kana kwamba mimi nafanyaje, nawaonea, kana kwamba mimi nawatawala na wanyanyasa, wakati huo ni Mungu amenipa niwasimamie waende vizuri, wakati wao ukifika wafanyaje, wafanikiwe. Lakini wao kwa mawazo yao na akili zao kwamba mimi nafanyaje, na wanyanyasa, kwamba malengo yangu ni kuangamiza, kumbe ni Mungu amenipa fanyaje, niwasimamie waende vizuri. Sasa nikaona kabisa aliyekuwa ameleta ile pressure ni huyu mmoja, akaenda kwa mzazi wake, wakatiana nguvu, alafu ndio wakaja. Baada ya pale kaambiwa kuliko kanisa langu life, achia hayo maono. Haleluya. Kwa nini naisema hapa? Lengo ni moja kabisa. Inawezekana kuna watu hapa maono yenu nayo mimi hapa, using'ang'anie kuyafanya wakati muda wako bado. Narudia tena, kuna wengine hapa kabisa Mungu amewaahidi kuwafungua, lakini si mwaka huu wala si mwakani. Wanatakiwa uendelee ku hold on, uendelee kutulia uweponi mwa Bwana, usubiria wakati wako ufike, utaenda tu. Mungu akisema ndio kwako ni ndio tu, hakuna anaweza kuzuia. Naelewa vizuri eh? Narudia tena, mnisikilize. Kila mmoja ambaye mmekaa mahali hapa, Kabisa. Mungu kuna mahali amekuwazia ufike, utafika. Hata mimi mwenyewe pia kuna vitu Mungu ameniambia nitakuwa fulani miaka ya mbeleni, lakini now time nime hold on, nimetulia kwanza, nasubiri wakati ufike. Si kwamba hakuna vitu ambavyo vinanikwaza, vipo. Si kwamba sijui, najua, lakini nimeambiwa hold. Kwa nini? Yawezekana kuna mambo hayajakaa nini sawa sawa. Tu tumekaa hapa, kila mmoja iko destiny yake, lakini Mungu ameihold kwanza. Kuna vitu anafanyaje? Anatengeneza. Wengine destiny yenu nayo mimi, ninayo mimi. Kwa hiyo hata upande wapi, yaani kwenye ile nini, Mambo Nyakati wa Pili 20:20 anasema hivi, muaminini Mungu mtathibitika, waaminini manabii mtafanikiwa. Kwa mafanikio kuna mtu ambaye Mungu anaweka, ila wewe Mungu anakuthibitishia kwamba huduma ya Kristo ni sehemu sahihi kwako. Bwana Eli huyu ni mtu sahihi, yani Mungu anakuthibitishia Eli ni mtu sahihi, yani anakupa tu, anakuthibitishia. Mafanikio hakupi. Kwa nini? Kuna muda Mungu ameuandaa. Naelewa vizuri eh? Kuna watu hapa tayari mmethibitishiwa kwamba mtumishi wa Mungu Stephen Jacob ndio yeye, ndio yeye. Lakini mafanikio bado sio, yani sio muda huo bado. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa nini nimesema hivi? Muwe na mioyo ya subira. Nimeona watu wana shauku ya kufanikiwa nje ya muda. Muwe na mioyo ya subira. Nimeona kabisa watu wana shauku ya kufanikiwa out of time, nje ya muda. Watu wanataka wawe bilionea miezi miwili. Jamani, wewe utakuwa mchawi sasa. Haleluya. Yaani mtu anataka atoboe, yaani ndani ya mwaka mmoja awe tayari ametenda kila kitu. Kumbe haiko hivyo. Mungu ananiambia hivi, niwaambie watu wawe na moyo wa subira. Kama wakikataa, achia. Achia. Achi. Kuna vitu nitawashauri, tembea hivi, tulia. Sasa chaguo la kwako, utulie au ufanye akili yako, ufanye kwa akili yako mwenyewe. Haleluya. Haya, lingine ambalo ni la sita, nikaona maeneo ya kwa Moromo pale. Nikaona kwa sura ya dada yangu. Nafikiri niliwaambia tafsiri ya mwanaume na mwanamke. Niwaambia mwanamke tafsiri yake ni nini? Hey, haleluya. Muandike notes. Lakini pia kule tu mfuatilie. Nasema hivi, tafsiri ya kanisa kwenye Mwanzo 1 ni msaidizi. Kwa hiyo tegemea umeonyeshwaje. Kwenye Mathayo msaidizi ni Roho Mtakatifu, ni Roho. Kwenye Ufunuo Yohana ni huduma au nini? Kanisa. Kwa hiyo nikamuona dada yangu mkubwa, dada yangu wa kwanza, maeneo ya hapo kwa Mrombo, hapo kwa Mrombo hapo. Nikaona anaenda kununua samaki, lakini kwa tamaa anachagua mafungu ambayo yana samaki wengi walionona makubwa. Nikamwambia samaki hawa kule Tanga tuna lugha wamechina. Naelewa kusema wamechina? Nanielewa eh. Yaani samaki wale wamechina, ila dada yeye anaangania kwamba kaona rundo kubwa. Nikamwambia sikiliza, hawa wamechina. Chukua samaki wa huyu mama huyu hapa ni wapya, alafu ndio amekanga sasa hivi, chukua hawa. Ananisikia sasa? Hanisikii. Kweli akaenda kwenye yale mafungu. Na mimi kama kawaida nikaona tusisumbuane. Huyu dada yangu hebu nimwache, kwa lugha ya ndoto za kule. Hebu nimwache afanye anavyotaka. Akabeba samaki wote waliochina, wote. Hasa baadaye nikamwambia umeona? Nikamwambia hawa wamechina, lakini tayari kule ameshalipa hela na hela fanyaje? Imepotea bure. Tafsiri hapa. Samaki ni nini? Saidie. Samaki ni nini? Mafanikio. Lugha rahisi. Samaki ni uchumi. Tena ni uchumi wa nini? Wa hazina, wa mali, wa kifedha. Angalia, Petro anaambiwaje? Chukua nini? Ngalawa, enda baharini, tupa nini? Sio nyavu, ni ile nduano. Alafu kuna samaki utampata, utoe lulu ndani yake, ukauze, uje ulipe kodi na nyingine walipie sehemu ya kufikia kwa ajili ya Pasaka ile.
Kuna sehemu ya pili ambayo ni ya nyavu, sahihi kabisa ya nyavu, kwamba aende akatupe nyavu wakavua samaki wengi. Kwa samaki kibibilia ni mafanikio ya kimali. Kwa sasa hivi hapa ni mafanikio ya kifedha. Sasa Mungu ananiambiaje? Kwamba ambia watu wasihangaike na wingi wa fedha, wahangaike na thamani, value. Msiangalie mnapata milioni ngapi, angalia thamani yako. Kuna hela zingine acha, zinakuondolea utu wako, zinakudhalilisha, zinaharibu familia yako, zinaharibu watoto. Zingine acha, tafuta pesa yenye nini? Thamani. Ndio kile dada kaangalia rundo la nini? La pesa. Namwambia chukua hawa, hawa si wakubwa ni wadogo, lakini ni waleo leo. Ni waleo leo wamekaangwa hapo hapo. Chukua hawa, hataki. Anaenda kwenye nini? Kwenye rundo kubwa, wakachina wote. Unisikie vizuri. Naomba tu unisikie vizuri. Yaani unisikie vizuri, yaani unisikilize vizuri. Hapa ndio tunakwenda kutoboa. Lugha ya mama yangu hapa. Hapa ndio tunafanyaje? Kutoboa. Usihangaikie fedha, hangaikia thamani yako. Hiyo thamani itakuletea tu hela. Jamani, tuongee tu kweli. Kuna watu mnawaheshimu sio kwa sababu ni wao, kwa sababu wana thamani. Okay, nigeuze. Umekaa hapa, watu hawakuheshimu wewe kwa sababu ni wewe. Hapana, wanakuheshimu kwa sababu una thamani kwao. Naelewa vizuri eh? Ngoja siku hiyo thamani iondoke uone. Watakuona, yaani watakudharau, watakuona ni mjinga. Kwa hiyo anaambiwa hivi, ambia watu wa huduma ya Kristo wasihangaikie kutafuta fedha, wajenge thamani. Utengeneze thamani. Thamani maana yake ni nini? Ni kufaa. Uwe mtu unayefaa. Ili ufae inabidi uweje? Usifanye mambo yasiyofaa. Simple and clear. Jamani, hebu niongee lugha ya kawaida, tena lugha ya maisha. Kuna mtu yawezekana unamchukia. Fanya hivi. Kuna mtu yawezekana unamchukia. Sawa eh? Kwa nini unamchukia? Mambo yake, si ndio eh? Kuna jambo lisilofaa amelifanya. Kwa hiyo kumbe huyu mtu ili wewe umpende afanye mambo yanayofaa. Umeelewa eh? Yaani naongea lugha ambayo ni rahisi, ushindwe mwenyewe. Yaani ushindwe mwenyewe kufanikiwa, shindwa mwenyewe. Hapa hapahitaji maombi. Unisikie tu mimi hapa mbele na unitii ninachokwambia. Kuna vitu vingine ambavyo havifai, usifanye tu ili uvuke, uende kwanza. Haleluya. Mwangalie Mama Samia Suluhu, rais wa nchi. Wale wote ambao pale amewachagua, unafikiri kuna wengine ambao hawawezi? Wapo. Kaona hawa wanafaa. Ukweli kabisa, kuna wengine kabisa ukiwaangalia hata kimwili, huyu hapana, huyu hapana. Lakini kwake yeye amefaa. Nilisikia Jumatano, si Jumatano, si Jumamosi ulihubiri kwamba hakuna tajiri nini? Tajiri nini? Kuna kauli ambayo alifundisha huyu, nikaisikia nikacheka mno nilipokuwa da, kwamba usijifanye wewe ni tajiri maskini. Tajiri ni maskini eh? Maskini tajiri. Akasema hivi, hakunaga hiyo kitu kwamba eti wewe ni nini maskini? Hakunaga. Hakunaga eti mimi maskini jeuri. Hakunaga. Hakuna, utabaki na umaskini wako mwenyewe. Kabisa utabaki nao. Shuti kuwa nini? Mnyenyekevu. Haleluya. Ndio hiki ananiambia hapa. Ambia watu watengeneze thamani. Watu wako hawana value, hawana thamani. Thamani mtaani hawana. Thamani kwenye familia zao hawana thamani. Jinsi watu wanapowaona wanawadharau, wanawachukulia poa. Kawaambie waanze kushughulikia nini? Thamani. Thamani ndio inayolipa. Kama unahitaji fedha nyingi, jenga thamani. Je, mnajua sukari ilikuwa shilingi 600 zamani kule elfu mbili na ngapi? 2002 huko. Leo hii shilingi ngapi? 4,000. Kwa sababu gani? Kuna vitu vimepotea. Yaani sukari haipatikani. Kuna vitu kwako visipopatikana thamani yako inafanyaje? Inaongezeka.
Kuna maeneo mengine kukaa sio dhambi, lakini yanakuondolea nini? Thamani. Mimi kwenda pale baa kukaa kunywa soda sio dhambi kabisa, maana sikwenda kunywa bia, nimekwenda kunywa nini? Soda. Lakini katika utumishi inanishushia. Kuna watu wana akili ndogo. Naelewa vizuri eh? Kuna mtu haokolewi kwa mahubiri yangu. Kuna mtu anaokolewa kwa kuangalia maisha yangu. That's why kila siku najitahidi maisha yangu yafanyaje? Yanyooke. Kuna mwingine tu akiniangalia tu anaokolewa. Niliwaambia da kule, mtu ambaye ana wasiwasi na mimi anitathmini, aanzie maisha yangu, utumishi wangu, mahubiri yangu, maombi, kila kitu aangalie. Kwa nini? Najua akiangalia kwa tu hataona. Yesu walimsingizia, akamwambiaje? Basi kama basi mimi hamniamini, basi angalia nini? Matendo yangu, basi muangalie matendo yangu. Alijua hivyo, akiangalia hakuna. Mnaelewa jamani eh? Yaani kuna watu pia msikae nao. Hawa watu mkaa nao pia wanakupunguzia nini? Thamani. Hata nikikuombea hapa haiji, maana wewe bado uko naye. Unanielewa? Haleluya. Ondoa watu. Pia baadhi ya maneno unayoongeaongea tu mtaani umeongea. Maneno mengine ukiongea yanakuongea nini? Value. Watu wanakudharau kwa sababu nini? Ongea yako unaongea vibaya kabisa. Mungu kwako ameweka big, ameweka maono makubwa, mafanikio, lakini mwenzetu wewe kidogo tu hivi mtaa wote umeutukana. Hawa watu automatic tu wanakudharau. Naongea hapa mimi sasa, hapa nilipo hapa najua kabisa kimwili na kiroho wako watu wananiheshimu kabisa. Nikitaka hawa watu ambao wananiheshimu waanze leo kunidharau, nitoke hapo nje nianze tukana matusi. Ah, wapi wewe tusi, wewe tusi, wewe hilo. Ona watu wote hawa ambao walikuwa wananiheshimu, inafanyaje? Sema nafanyaje? Imekuwaje? Hapa hapa. Jana naelewa, lakini mtengeneze nini? Thamani. Haya ni mambo ambayo Mungu ameniambia. La mwisho ambalo ni la saba, nikaambiwa kwamba, nikaonyeshwa tena kuna binti mmoja hapo kwa Morombo. Binti mmoja amevaa ile pull neck nini ile pullover ile nini ile ambayo ina kofia, sweta ambayo ina kofia hapa ile nini ile ni sio ninja nafikiri mmejua ile sweta ambayo ina kofia yake hapa, akawa amejifunika. Kumbe bana yule binti ni mwanaume, akawa ana pretend kwamba yeye ni binti, yani yeye ni tumekaa pale na wenzangu tunazungumza tunaongea, alafu akawa anaondoka kama akatumia hivi basi twendeni, yani akatuchukua kwenda mahali fulani hivi, tuko wengi. Ha, kule nje naambiwa muangalie huyu mtu akiwa nje utamuona, akiwa ndani humuoni, muangalie akiwa nje. Nikamwangalia, kuangalia ni kijana wa kiume tu amevaa nini kwa basi zile, tena kijana muhuni kabisa, na bisibisi zimekaa hapa nyuma hivi kabisa, ni muhuni, lakini kwa ndani amevaa nini ile pull nini ile pullover ile amevaa ile Pentagon hilo hilo amevaa ile. Nikaambiwa hivi, ambia hawa watu wasiende wasipo kujua, wasiambatane na mtu asiyojua, waambatane na wanavyovijua, wataishia katikati. Wajue wanako kwenda, wajue wanafanya nini na wajue wako wapi. Kama hawatazingatia hayo, huyu bwana ni muhuni, atawachia katikati hapa, alafu mtapotea. Naelewa eh? Naelewa eh? Niweke vizuri. Usifanye biashara ambayo huijui. Umesikia tu huko, jamani, unajua biashara ya strawberry inalipa, tukalime. Wewe utapigwa. Hujui hata soko lake liko wapi, utapigwa. Unajua sasa hivi bana, sasa hivi huu ni msimu wa nyanya, hebu tufanye biashara ya nyanya, utapigwa. Hujawahi hata siku moja kufanya nyanya, umesikia tu kwamba kuna mtu hapa nyuma hapo kidogo kuna bwana mmoja na yeye akapata ushuhuda. Jamaa mmoja kalima nyanya akanunua VX mbili. Kipindi kile VX moja ni milioni 800. Yeye amenunua mbili. Akahamasika, akachukua, kaenda benki, chukua mkopo, kaenda kulima. Katikati hapo gari mpata ajali, huso chini, hasara.
Mwenzake ana nguvu zake zingine, ana nguvu yake ya giza ambayo anaitumia kupata fedha. Anajua shamba lile haulimii tu, lakini pia linafunikwa na nini? Na nguvu. Mwenzake anaroga, anawanga, anafanya uchawi, amepata pesa nyingi. Yeye amesikia kwa mwenzake amepiga hela, hajui mwenzake zile hela kazipataje, akurupukia, kala hasara, nyumba ikauzwa, viwanja vikauzwa, sasa hivi ni masikini ya kutupa. Kwa nini? Kafanya usicho kijua. Usifanye usicho kijua. Jamani, naongea lugha ambayo ni rahisi sana. Usifanye usicho kijua. Fanya unachokijua. Wakati mwingine pia wako watumishi wa Mungu wako hapa, sometimes nao hawajui, njoo waambie, alafu waombe, Mungu atawajulisha kabisa. Kuna wengine hapa usiku mnalala mnaota ndoto, Mungu anakuelekeza jambo hili usifanye. Hii ndoto tu hii, hii ndoto tu hii, subiria kesho yake utaona, subiria kabisa. Mwingine labda ameota labda ameanguka. Okay, kuna mtu labda usiku analala, anaota labda kuna shimo ndefu, alafu anadumbukia kwa mpaka anashtuka. Huyu anaambiwaje? Huyu anaambiwa hivi kwamba kuna anguko liko mbele yako, tathmini njia zako. Umewekewa nini? Kuanguka. Tathmini. Hii ndoto tu. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo nakemea kwa jina la Yesu, sianguki kwa damu ya Yesu. Kumbe kaambiwaje? Angalia njia zako, kesho unaanguka. Naelewa vizuri eh? Kila ndoto unayoota ina maana yake. Ziko aina ngapi zile? Nne. Kuna scientific dreams, ndoto za kisayansi zile ambazo una wewe mwenyewe unakaa unatunga kwamba mimi nataka miaka fulani niwe hivi. Alafu kuna ambayo inaitwa stylish dreams, ndoto ya ufanisi, kwamba mchana kuna kazi ambayo umefanya vizuri, usiku kaiota. Achana hiyo. Alafu kuna spiritual dreams na divine dreams, za kiroho na za kiungu. Hizi zikija hizi kabisa hazifanani kabisa na maisha yako. Kama mimi ile jana, eti mnyama ambaye haeleweki, pweza si pweza, yaani macho yako mguuni, yaani haeleweki. Hebu niambie, yuko mnyama hivyo? Yuko? Hayuko. Ndio tayari hii ni spiritual dreams hii. Hii ni ndoto ya kiroho hii, au ni ndoto ya nini? Ya kiungu. Imekujaje? Vitu ambavyo yani hamna duniani. Ng'ombe ana jicho hapa. Yupo huyo ng'ombe? Yupo? Hakuna ng'ombe eti ana mabawa. Hakuna. Ni za kiungu hizo. Sasa hizi zikija hizi, zingatia, zina maelekezo yako kwamba Mungu anakutaka utumie katika njia yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo nataka tutaombea haya mambo saba. Sasa nimalizie kwa dakika 5, dakika 5 tu, alafu tuombe. Na hii ndio staili yangu mpya ya kufundisha hapo. Mungu ameniambia nianze kugusa zile nani gololi hizi. Kwa hiyo hebu nisomee sasa, nikuonyeshe sasa yote haya ambayo nimeyazungumza ni mengi. Sasa unawezaje kuya arrange sehemu moja yafanyike automatic? Wale ambao mnaendesha nani magari ya auto mnajua wewe ni mafuta brake, si ndio? Mafuta brake. Wale wa manyo ya kavuta ya kwanza, imekataa, vuta ya pili, hivyo hivyo. Lakini automatic wewe mafuta brake, unaweka tu D yako D mbele, unanyoosha. Sasa au tuenda clutch.
Kwenye manual kuna clutch.
Manyo na clutch. Na clutch. Mimi hizo za manyo hizo. Haya. Haleluya. Sasa nataka nikufundishe, wewe ndio unapokea kwa damu ya Yesu. Huyu ambaye ndiye kwa nguvu yeye ndo anapokea kwa damu ya Yesu. Sasa nikuonyeshe haya mambo yanakuwaje automatic sasa. Chanzo na asili ya baraka. Mambo hayo yote yaingizwe kwenye nini? Kwenye baraka. Baraka unaipatia wapi? Naomba unisomee kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa kwanza na wa pili.
Ishara ya agano.
Mwanzo 17.
Ndiyo.
Anzia soma.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu Mimi ni Mungu Mwenyezi.
Sikiliza.
Uende mbele yangu ukawe mkamilifu,
Uende mbele yangu ukawe kama endelea.
nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe,
Sikiliza. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe,
nami nitakuzidisha sana sana.
nitakuendelea.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Ruka, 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 nenda mstari wa 15.
Sawa.
Wa 15. Hapo hapo chini yake nenda 15. Msikie vizuri, msikie vizuri ndio uone kwamba kufanikiwa ni maamuzi ya mtu.
Mungu akamwambia Ibrahimu,
Mungu akamwambia Ibrahimu, ndiyo, Sarai mkeo,
Sarai mkeo, hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
ndiyo,
Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake.
Nami nitambariki, nitakupa mwana kwake. Endelea, harakisha.
Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa na wafalme
Atakuwa mama mataifa na wafalme. Malizia,
wa kabila za watu.
ishia tu hapo hapo hapo, tuniongee tu, maana najua wengine tukisoma maandiko hapa tunaanza kusinzia. Ambacho nataka uone, Mungu ana mpango wa kumfanikisha nani? Abrahamu. Kitu cha kwanza kabisa anamwambiaje? Nitafanya agano na wewe. Sawa? Mnisikie vizuri. Kila mmoja hapo nisikilize. Mungu akitaka kumuinua mtu, jambo la kwanza ambalo anafanya agano. Mungu hamuinui mtu ambaye hana agano naye. Mungu hakufanyi uwe bilionea kama haujaingia agano naye. Ndiyo maana tuna Wakristo wengi kanisani lakini hawafanikiwi. Kwa nini? Hawana agano na Mungu. Kabisa tuna watu wengi wanaomba vizuri, wanaangusha milima, lakini kesho kutwa wao ndio wameanguka tena. Kwa nini? Hawajafanya agano nani? Na Mungu. Ukitaka kufanikiwa sana sana sana, kafanye agano na nani? Na Mungu. Ukitaka usiumwe miaka yote, kafanye agano na nani? Na Mungu. Ukitaka uwe na uchumi imara, kafanye agano na Mungu kwenye uchumi. Naelewa vizuri eh? Jamani, Biblia hii hapa mkasome. Hakuna sehemu hata moja ambayo Mungu alimbariki mtu pasipo agano. Kaangalia hata watumishi wa Mungu wenye hali mbaya. Kwa sababu gani? Hawajafanya agano na Mungu. Kama wana agano, lile agano wameliharibu. Nielewe tu, nielewe vizuri. Hata mimi hapa mbele nilipo, siku ukiniona nina hali mbaya ya maisha, nimekuwa kichaa, nimevurugikiwa, kaa ukijua sina agano au nimeharibu agano langu na nani? Na Mungu. Ndio maana kuna wakati hapa siwaelewaji. Mtumishi, unajua kuwa basi kibinadamu. No, hapana, hapana. Sitaki. Kwa nini? Viapo vyangu mimi na Mungu vinaniambia nikae hivi. Naelewa vizuri. Mke wangu anajua vizuri kabisa. Kuna wakati anaambia hebu kuwa basi hivi, kuwa basi kama wanaume wenzako. Anaambia hapana, hapana, mimi nina agano langu na Mungu kwenye hii ndoa, siwezi kuwa kama wanaume wengine. Na nina agano langu mimi la ndoa hii. Kwanza tu kukupata wewe haikuwa kama wengine. Najua jinsi nilivyokupata. Wewe umekuja tu nikakuoa ukaingia, lakini mimi najua nimekupataje. Ah, cheka. Haleluya. Najua tu mimi na siri yangu moyoni, najua huyu mwanamke huyu nimempata hivi. Yeye hajui, yeye ni matokeo tu amekuja, amekuwa mke wa mtumishi. Yeye iko hivyo. Lakini mimi najua nimempataje. Mama pia anajua. Haleluya. Haleluya. Tulikuwa watumishi wawili, mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Amani. Anaitwa Amani. Wakati ndio tuko tumekaa sana humu tunakwenda hatuoni mtu wa kuoa. Yaani wanawake wako wengi lakini mtu huoni. Yaani naelewa eh? Yaani huoni. Ah, wewe kama mama hapa kuangalia nazeeka hivi hivi. Wadogo zangu wanaoa huko, unasikia tayari mwingine huko tayari ameshazaa na mtoto huko.
Wewe wafuka tu vindevu tu, vioo vyako tu, umekakaa tu hivi box box. Na mama, hebu tufanye shughuli hapa. Kaambia Amani, kwani wewe mwenyewe hii hali wewe huone? Kweli mtumishi. Basi hapa tunahitaji msaada. Kuna mtu Mungu ameweka mafanikio ya kuoa. Nikamwambia huyo mtu nafikiri ni mama. Sababu mama huyu aliombea fulani akaolewa, akaombea huyu akaoa, mbona ameombea hao wote? Hebu na sisi tushuke chini tumfuate. Kweli tukatoka kule chini tukatoka hao. Hapo sasa hiyo mashati yapo. Hao tunaenda kwa mama. Mama bana, tuna changamoto hii. Unatusaidiaje? Mama akatuhoji, mnataka kuoaje? Tukasema. Akaanza kutuombea. Basi mwenzangu yeye akawa kwanza kujibiwa. Akaambiwa hivi, wewe mke wako yuko hivi, hivi na hivi na hivi, mfuate, na yuko sehemu fulani, nenda pale ndio huyo. Angalia, yeye kaenda kule, kile ambacho kaambiwa na mama hakufanya, imeharibika kabisa. Mungu kabisa kamletea mtu ndio huyo hapa. Labda niseme aliharibuje, lakini aliharibu tena tena. Yeye huyo mama alikuwa, yani binafsi yangu nasema hivi, alikuwa yuko vizuri sana. Kwa sababu kwanza alikuwa ni muombaji, anashusha milima, yani yuko fire kwa Mungu, yuko fire. Rafiki yangu kaenda, kapewa maagizo ya kufanya, hakufanya. Ameolewa, kaolewa na mtu mwingine, kasepa. Aya, kwangu mimi nilichoambiwa kama kawaida tu, mnyenyekevu, tunapita tu hivi, napita tu hivi, sometimes na bwana naenda tu. Huyo hapo. Haleluya. Haleluya. Sasa mimi siwezi kumsikiliza nani? Yeye. Hata kama tunakosana kiasi gani, mimi simsikilizi yeye, namsikiliza yule alionipa yeye. Unaelewa vizuri eh? Kwa nini? Agano langu na yeye na Mungu. Angalia ndoa ambazo zinaharibika. Mwanaume haangalii agano aliloingia na Mungu kwa mke wake. Anamwangalia mke wake. Anaangalia makosa ya mke wake. Anaangalia shida ya mke wake. Au mwanamke anaangalia shida za mume wake. Wewe Mungu alikuambia nini kabla hujaoa au kabla hujaolewa? Uliambiwa nini? Kabisa mtu ameenda safina kule, Mungu naomba nipe mume. Kapewa huyo hapa. Kabisa Mungu anakupa na maelekezo. Mume wako ishi naye hivi. Anaenda kwenye ndoa anaishi vingine, alafu inaharibika. Mungu hakunijalia. Ndio huyo umeharibu mwenyewe. Umeharibu mwenyewe. Umepewa agano la ndoa. Jamani, nyinyi mnajua. Haleluya. Anasema hivi, okay. Hebu nisonge sana hapa. Ila tu angalia mahusiano yote ambayo yanavunjika ni kwa sababu mapatano yao wameyaharibu. Kaangalie ndoa zote ambazo zina shida, nenda kaangalie, kuna mmoja amevunja patano lake na nani? Na Mungu. Simple and clear. Unataka kubarikiwa engo zote, cha kwanza jenga nini? Agano. Patana na Mungu. Ndio maana unaweza ukaenda ukafunga ndoa hapo nani kwa area commissioner, si ndio? Ikawa na shida, lakini ndoa ambayo inafungishwa na mtumishi wa Mungu ndio ina baraka. Jamani, ugomvi ni huo huo mmoja. Mshenzi wewe. Sawa, huu ni mfano tolea. Mke wako au mume wako siku hiyo amekutukana. Mshenzi wewe. Sawa eh? Mkaendelea kuishi. Huyu mwingine akaambiwa mshenzi wewe. Saa hiyo hiyo ndoa imeharibika. Kwa nini? Huyu hana moyo. Hana hasira. Hana hisia. Kwamba wewe ndo una hisia sana. Wewe ndo una moyo sana mpaka unavunja ndoa. Sio hapo shida. Mwenzako mahusiano yake Mungu ameyakumbatia, anayalinda. Hakuna tusi litakalovunja ndoa. Hakuna shida itakayovunja hiyo ndoa. Kwa nini? Kuna nguvu ya Mungu ambayo imewafunika. Hawa hawana nguvu ya Mungu. Hawa kila kitu kwao ni dili tu, ni dili tu. Vitu vidogo kikubwa, kidogo kikubwa. Kwa nini? Hawa hawana nguvu ya Mungu. Mshenzi sisi mwenyewe. Haleluya. Hawana nguvu za Mungu. Usinizoee. Haleluya. Hawana nguvu za Mungu na ile usinizoee. Tayari mtu ana begi lake liko hapa. Huyo ameondoka. Hawana. Tunaambiwa tu hivi. Usiende pale kwa area commissioner. Njoo kanisani hapa. Watumishi wa Mungu tukuzunguke, tukubariki. Tukutamkie baraka za ndoa, tukubariki.
Ubarikiwe kwa damu ya Yesu, uzao wako ubarikiwe, watoto wabarikiwe, yaani tukubariki hapa. Alafu uone. Unaelewa vizuri eh? Namshukuru Mungu, mimi neema nilipata. Mimi ndoa yangu ilikuwa na askofu kabisa. Haleluya. Si kwamba changamoto hazipo, pia nazo, hata mimi nazo. Si kumpata nafasi, muulizeni mchungaji atawaambia. Tunazo pia, lakini kwanza tunavuka kuna nguvu ya Mungu. Changamoto hizo hizo kuna wengine wakizipata. Haleluya. Okay, tuendelee mbele. Kwa hiyo ukitaka kubarikiwa tafuta nini? Agano. Hilo agano unaingiaje sasa? Agano unaingia katika sehemu mbili. Sehemu za utumishi na sehemu ya utoaji. Kutumika pamoja na kujitoa au kutoa. Naelewa vizuri? Nisikie vizuri. Nisikie vizuri. Hapa anaambiwa Abrahamu, nenda mbele yangu, sawa eh? Ukawe mkamilifu, nitafanya agano nani na wewe. Anaingiza katika utumishi. Hapa chini anaambia hivi, watu wako wote wafanye nini? Tohara. Wapewe nini? Tohara, circumcision ile ya kiume ile, kwamba wanaume wote wa nyumba yako fanyia wote nini? Tohara. Watendewe hivi, usiwe na mwanaume ambaye hana tohara. Hapo mimi Mungu nikishuka nitabariki. Nisikie vizuri hapa. Kwa nini tohara? Ile ni alama ya baraka. Ile ni alama ya nini? Ya baraka. Okay, mfano tu mdogo mzuri, angalia wakati Israeli wako kule Misri, angalia Musa anaambiwa na Mungu wachinje mbuzi alafu wapake alama kwenye miimo ya milango. Malaika atakuja akiona ile damu, hiyo nyumba itarukwa. Nyumba ambayo haina damu inapigwa. Ikawa vile vile kabisa, siku malaika akateremka kwa njia ya moshi, nyumba ambayo haina damu ya kondoo, mzaliwa wa kwanza alikufa. Ile ambayo ina damu hakufa. Kwa nini? Alama. Agano ni alama ya Mungu kukuinua. Haleluya. Shangilia Bwana kama kofi. Ehe. Kwa hiyo unahitaji nini? Agano la utumishi. Okay. Mfano mzuri sasa. Mungu, ninaomba unibariki katika uchumi wangu. Mimi nina hali mbaya za uchumi na matatizo ya kifedha. Kwangu fedha ni shida. Katika fedha ambazo Bwana utanibariki, kuna kiasi nitakitoa kwa ajili ya utumishi wako. Na kabisa unafanyaje? Unakitaja. Abrahamu anamwambia Mungu, Mungu, mdogo wangu ambaye ni Lutu amefunga, amekamatwa, ametekwa. Ukiniwezesha nikaenda kupigana na wale wafalme nikamkomboa huyu mtu, Mungu, sehemu zangu za kumi zote na kutolea wewe. Angalia, Mungu hakufanya kwa sababu ya Abrahamu, alifanya kwa sababu gani? Ya lile agano la nini? Sadaka. Akaenda akashinda, akapata mali nyingi, akampelekea nani? Melkizedeki. Huyu jamaa alikuwa ni mfalme na kuhani. Yaani kama nani? Kama Gwajima vile. Mbunge alafu mtumishi. Unaelewa? Yaani siku hizi ukiwa kwenye siasa mtumishi, kuna jinsi watu kama hawakuelewi fulani. Lakini huyo akaenda akatoa kwa nani? Melkizedeki akampa zile. Baada ya hapo Abraham mpaka leo hii ni tajiri. Mpaka kesho kutwa. Abrahamu amenunua nchi. Ni mwenzio huyo. Mwenzako ananunua nchi, yani nchi yote ananunua nchi. Yote ananunua nchi. Wengine hapa tukiulizana hata siku ya mita 5 kwa 5 hatuna. Mwenzako amenunua nchi. A country amenunua nchi kabisa. Kwa kaambiwa hivi kwamba nitatoa wafalme na mataifa, akaanza kununua, kanunua Syria, kanunua mataifa yote yote yote. Hata hii nchi yetu hii ni ya Abraham. Kwa nini? Angalia unaombaje leo hii hapa? Unasalije? Nani ambaye hapa sasa tunamhubiri hapa? Unaona? Ni nchi yake. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Umeona? Ni yeye. Naelewa vizuri eh? Mataifa yatakuja ya kubariki wewe. Kwa nini? Una agano. Alafu kingine, simama imara kwenye nini? Agano lako na Mungu. Kuna vitu mimi hapa Nikikutamkia vinakuwa. Kwa nini? Mungu haniangalii mimi, anaangalia kiapo. Mimi na kiapo changu ambacho kabisa nilifanya na Mungu mwaka 2014 kabisa, sauti ikashuka, nikaambiwa kabisa hiki niseme hapa, hiki ukifanya hiki hiki hutaishi maisha mateso. Saa hiyo niko hoi, ni mgonjwa, naumwa vibaya mno. 2014 kuanzia pale nilivyokubali nikachukua na hatua mpaka leo hii maisha yanaenda vizuri hivi, viwango kwenda viwango, viwango kwenda viwango. Kwa nini? Agano langu kule kuna vitu mimi sifanyi. Mama yangu huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Kuna vitu akiniambia viko kinyume na magano yangu, sifanyi. Ni mama lakini sifanyi. Kwa nini? Najua hivi, hata huyu mama leo hii kuwa naye hapa ni Mungu. Hata huyu mchungaji leo hii tunahudumu wote madhabahu hii moja. Leo amepanda mimi, kesho huyu. Najua ni Mungu ndio mfanyaje ametuweka hapa. Watumishi wangapi wanafanya kazi na wazee wao wangapi? Angalieni wangapi? Hakuna, si ndio? Bwana sana. Chunguzeni watumishi wangapi makanisa yao yana ndugu zao. Kuna mtu akawa ananikejeli lile kanisa la ndugu, nikamwambia hivi, Yesu mwenyewe alishindwa. Yesu mwenyewe alishindwa kuweka ndugu chini, alishindwa. Ndugu, baba yangu na mama yangu na ndugu zangu ni hawa wanaosikia neno la Mungu. Kamkana baba yake, si ndio? Na mama yake. Leo hii mimi nikiona hapa, mama yuko hapa, mchungaji yuko hapa, si neema kabisa kubwa hiyo? Neema kubwa. Wangapi wameweza leo hii kuchukua baba zao na mama zao kuwaingiza kanisani? Wangapi? Hawa walikuwa wana madhehebu yao, nimewatoa huko, wako hapa. Wangapi wanaweza kitu? Leo hii wako mpaka ndugu zangu wengine wako hapa. Kwenye hapa. Wanafikiri kawaida hiyo? Si Mungu. Ni Mungu, si mimi. Kwamba mimi na uwezo sana, siji na hapana, ni Mungu ndio afanyaje? Ametuweka hapa. Wengine hapa pia kabisa ni majirani, si ndio? Ni Mungu, ni Mungu ndio ametuweka mahali hapa. Nenda angalia baadhi ya makanisa mengine hawana hata jirani. Hata jirani wa pembeni kuja tu kuabudu hayupo. Kwa nini? Hebu naelewa eh? Naelewa vizuri eh? Ndio maana mimi nikiangalia hapa naona nguvu ya Mungu. Sababu gani? Watu wangu wa karibu na waona wapi? Kanisani. Jamani, hivi mnaelewa? Mtu alinikashifu hivi, nikamwambia hivi, na wewe nenda kaanze. Alafu chukua ndugu zako waweke. Chukua majirani zako waweke. Si rahisi? Si rahisi eh? Na nenda kaanze, chukua ndugu zako na majirani waje wasali hapa, kafanya na wewe uone. Wengi hapa tukiangalia mtu kanisa liko hapa, waumini wako kule, wako Moshono huko, wa hapo hamda. Kwa nini? Ukiona hata wewe umekuja mahali hapa, si wewe, ni Mungu ndio fanyaje amekuleta hapa. Kwa nini? Kuna mpango wa Mungu kwako kwenye hii madhabahu. Bwana asifiwe sana. Naomba niishie hapa, sasa hivi ni saa 6:05. Tusimame tuombe.